Mwenye sauti kubwa, Wakolosai sura ya 4 mstari wa 17. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 17. Tumepata viongozi wengi katika kanisa, wana majukumu katika idara hizi sita, idara zote tano tunao watu ambao wanaongoza, kasoro idara hii moja tu ya Tebe ndio hatuna mtu kutoka hapa. Sasa tunapoona vitu vya namna hii, kwanza sisi tufahamu kwamba hawa ambao Mungu amewachagua amewaweka, kwanza sisi wenyewe wa hapa tuwatambue. Bwana Yesu apewe sifa. Tuwatambue kwamba hawa ni viongozi wa jimbo, tuwatambue kwamba wamechukua dhamana kubwa. Sisi wengine wote tuwatambue hivyo, tusiwadharau, tuwatie moyo, tuone kwamba wamepewa kazi hii na Bwana. Jambo la kwanza ndio hili. Jambo la pili ndio Wakolosai inasema, kuna mwenye sauti kubwa.
Wakolosai sura ya 4 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, mwambieni Arkipo,
Mwambieni Arkipo,
iangalie sana huduma ile uliyopewa katika Bwana,
iangalie sana huduma ile uliyopewa katika Bwana, Ili uitimize.
ili uitimize.
Kwa hiyo hawa waliochaguliwa ndio Arkipo. Tunatoa jina lile la Arkipo, tunakuweka wewe uliyechaguliwa. Mwangalieni, mwambieni Tumpale, mwambieni Adamu, mwambieni Margaret, mwambieni Belena, mwambieni huyu Shauri, mwambie aiangalie sana, aiangalie sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ninyi ambao mmepewa jukumu hili, tutafurahi tukiona mnatimiza majukumu yenu vizuri bila ulegevu. Mungu aliyekuweka anajua una changamoto, una shida fulani. Shida zako ziache pembeni, timiza wajibu uliopewa na Bwana. Sawa jamani? Nasema ninyi mliopewa nafasi hizo, Bwana anatarajia kuona mnatimiza wajibu wenu, huduma mliopewa. Nitafurahi nikisikia mnakuwa baraka katika idara hizo. Moyoni mwangu nitasikia kufurahi, nasema Bwana amenipa watoto ambao wanakuwa baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Nao watoto wengine ambao sio hapa sasa hivi ni wachungaji, nao nikikutana nao nitawaambia hivyo hivyo, nitamwambia hivyo mchungaji Adamu, mkurugenzi wa baba, nitamwambia mkurugenzi wa CJ mchungaji Charles ni mwanangu, nitawaambia hivyo hivyo wote kwamba watimize huduma waliopewa. Kipewa mzigo na Bwana, natakiwa uubebe. Sawa jamani? Mmenielewa mliopata neema hiyo Mungu aliyewaamini? Nadhani mmelisikia na mnaelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Siku moja wakati mzee Flora anaumwa, alikuja makamu wake Mwaisabila kuja kumwangalia pale Dar es Salaam akiwa anaugua. Alipofika pale akamwambia Mwaisabila, tengeneza gata kubwa sana, kubwa, uiweke kichwani, alafu ulibebe kanisa la EAGT ulitwike, usiutue. Ndio maneno anamuaga makamu wake kabla kuondoka yule mzee. Sasa yule alikuwa anaongea analia, mzee ameniambia nipige ng'ata kubwa niweke kichwani, nichukue ile jiti nitwike kichwani, nisiitue. Ni ujumbe uliogusa mzee yule, na hata leo anaendelea na kazi ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hakuna kitu rahisi, maana yake hiyo, hakuna kitu rahisi katika utumishi wala kulalamika. Usilalamike, jitwike hilo jukumu, fanya kazi ya Mungu, wala usizembee kwa sababu yoyote. Baraka zako ziko hapo hapo kwenye hiyo kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Baraka haziweki sehemu nyingine, baraka ipo kwenye jukumu lako ambalo Mungu amekupa. Niwatie moyo wote ambaye Bwana amewaweka kwenye majukumu ya jimbo, lakini hata kwenye majukumu ya hapa kanisa la mahali pamoja.
Bwana Yesu apewe sifa. Amina. CGM Margaret alikuwa anamsaidia katibu wa CGM wa hapa. Sasa Margaret amekuwa mtunza hazina wa jimbo, nafasi yake itachukuliwa na binti yangu Noela, Madam Noela, yeye atachukua nafasi hiyo. Na huyu katibu wa KUSKI alikuwa ndio mwenyekiti wa KUSKI hapa kanisani, huyu Vereni. Kwa hiyo kwenye KUSKI atakuwa anaongoza hapa kanisani Mr. Gilbert, huyu atakuwa ndio mwenyekiti wa KUSKI hapa. Lazima tuweke viongozi hao wa jimbo wakitaka taarifa wapate kwa viongozi sahihi. Makamu wake atabakia atakuwa Mrs. Enoch Esther, atakuwa Esther ndiye atakuwa makamu wa KUSKI hapa kanisani. Jason ataendelea kufanya kazi yake ya ukatibu na Debora ataendelea kutunza hela. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hawa tunawaweka rasmi leo kuwa viongozi katika idara hiyo, Mungu aweze kuwasaidia. Naomba afike Noela, afike na Esther, tuweze kuomba neema ya Mungu juu yao, nao Mungu awasaidie kufanya kazi katika kanisa letu, watusaidie kwenye eneo la CGM, watusaidie katika eneo la KUSKI, naona Gilbert yupo, lakini Bwana atawatia nguvu. Baba Mungu, asante kwa ajili ya wakati mwingine. Tunakushukuru kwa ajili ya Margaret umemwinua kutoka kuwa katibu wa KUSKI hapa kanisa la mahali pamoja hata kuwa mtunza hazina wa KUSKI katika jimbo letu. E Bwana, namleta binti yangu huyu Noela, naachilia neema yako ya kutumika kama katibu wa KUSKI katika kanisa letu hapa, kwa jina la Yesu Kristo. Mafuta yako Bwana yakawe juu yake, ukamwezeshe kutumika katika jina la Yesu. Neema yako ya ajabu ikawe juu yake Bwana. Roho Mtakatifu mpe maarifa, awe mtendaji mzuri katika jina la Yesu. Sante Mungu kwa ajili ya Esther. E Bwana, naachilia neema yako juu yake, nenda ukamsaidie, ukamsaidie Bwana katika eneo hili la kuwa makamu wa idara ya wakusifu na kuabudu katika kanisa letu, kwa jina la Yesu Kristo. Naomba neema yako iwe juu yake, nenda umsaidie kwa jina la Yesu Kristo, akatumike vyema sawa na kusudi lako, na achilia mafuta yako ya kutumika yakawe juu yake. Bwana ukamsaidie katika jina la Yesu. Bwana akutie nguvu kusimama kwa ajili ya idara ya kusifu na kuabudu. Bwana akutie nguvu kwa ajili ya idara ya CGM. Na wabariki watoto wangu hawa katika jina la Yesu. Amen. Hao watasaidia katika timu yetu hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Tuendelee kuwastahi, kuwatii viongozi wetu wa jimbo. Wakisikia wanasafari, tunawapa nauli, tunawatia moyo, tutabarikiwa kwa namna hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Mwambie mwenzako, Bwana amewachagua ndugu zetu. Mwambie hivyo.
Bwana amewachagua ndugu zetu.
Ni viongozi wa jimbo, wengine viongozi wa hapa kanisani.
Viongozi wa jimbo, Viongozi wa hapa kanisani.
Mwambie tuwatambue hivyo.
Tuwatambue hivyo.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Asante Baba Mungu, asante kwa ajili ya wakati huu mwingine.